Achia mahali amesema Gen Z wametokezea. Nini maana ya Gen Z?
Generation Z.
Generation Z inamaanisha nini? The last generation. That's not the last, kwa sababu tuko na alpha already. Hii hawa, unaona huyu mtoto huyu? This age. Hii ni generation gani? Si ni alpha. So Z inamaanisha nini? Unajua mnaweza kuwa mmeimba hiyo generation Z, Gen X na huenda hamuelewi hiyo generation nini. Halo halo. Generation Z. Now listen kidogo. Brainstorm tu kabla hawa wajaendelea. Tuko na generations ambao wamezaa generation Z. Z wanafuata generation Y. Generation Y ni millennials, wamezaliwa miaka ya 80 mpaka 93, 94. Hiyo generation wenye wamezaliwa hapo, wengi wao wamezaliwa na generation ambayo wanaitwa the boomers, 64 years kwenda nyuma. Na watu wa 64 mpaka 80 ndio wanaitwa X. Sasa mimi nakupatia research, enda ufanye X inamaanisha nini. Na hawa ambao wanaitwa generation Z, Z inamaanisha Zoom, the Zoomers of the internet. Generation ya Zoomers of the internet wanakuwa characterized na kitu inaitwa fashion, music. Muziki ndio kitu ambayo ni one of the characteristics ya Generation Z. Z ni kwamba wakati wao internet imevuma. That's why inaitwa Zoomers. Zoomers of the internet in Twitter, Facebook, TikTok, X. Hawa wamevuma kwa wakati wao, imeblossom. Na ile kitu ambayo inawafanya waweze kutamba ni kwa sababu ulimwengu mzima imekuwa a small village kwa sababu ya mtandao, na biashara zao, kazi zao, shughuli zao zinapatikana kwa mtandao right at home. Life yao is relaxed. They are able to do business or to do work in overseas countries, yet they are just seated right there. Ulisikia president akisema ya kwamba ukikuwa Taptengelei unafinya kompyuta na pesa inaingia, dola inaingia. It is generation Gen Z. Gen Z hawa ni watu ambao wanaishi maisha ya ustaarabu, wanaitwa cool kids. Semeni cool kids. Si museme, semeni cool kids. Maisha yao ni ya ustaarabu. Na ndio unaona watu ambao wamezaa hii generation ni watu walizaliwa miaka ya 64 to around 1980. Na ukiona kama huyu mama, ukiona hawa mama hawa wamezaa hiyo generation, labda huyu ni millennial na kuna Gen Z wako ndani. Hawa waliteseka, waliishi bila nguo, hawakuvaa viatu, hata hawakukula lunch, walikuwa kwa shida nyingi. Wakazaa watoto ambao wao wamestruggle, wamepata vitu iko, viatu iko. Hawa generation wanaitwa Gen Z, mahali wamefikia, wazazi wao walikuwa na nguo ikiraruka kidogo wanashona, wanapiga kiraka, hata kiraka ya yellow, red kwa nguo ya black. Halo halo. Lakini Gen Z wanavaa unfinished. Unapata wananunua nguo yenye imeraruka raruka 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 raruka, imeraruka raruka, na hiyo ndio iko very expensive. True or false? Ni generation ya ajabu. Na hii generation wako na kitu inaitwa mental illness. Mental illness, watu wengi ambao wako na depression kwa sasa ni hiyo generation. Because mtu mmoja amesema, kwa mfano Beyonce, Diamond na Ronaldo, kama anataka kucheza mpira akuwe kama Ronaldo, na asipokuwa anakuwa na depression. Anaangalia maisha kwa internet, anaona warembo celebrities wanakuja wako na figures. Figures ni kwamba mtu ako na mwili imekaa namna hii, imekaa namna hii, imekaa namna hiyo. Hapa kwa mwili wa huku juu inakaa kama chupa ya soda, inaitwa figure 8. Semeni figure 8. Na yeye ni figure 1, yeye ni mtu mwembamba. Sasa anakuwa na stress, anaenda kununua. Kuna vitu vinaitwa silicone. Inawekwa hapa, inawekwa hapa, inakuwa kubwa kwa sababu ya ule ni natural, lakini sasa anauziwa ikuwe kubwa.
Na unajua ilikuwa kubwa iko na effects kwa sababu yake si natural. Halo, halo. Na akipiga picha akiwa kiungani, akiweka kwa mtandao na apate wafuasi 8 na celebrity anapata 8,000, anaona kumbe watu hawanipendi, nilipata followers wachache sana. Hiyo peke yake inampatia stress. Hata kwaya atawacha, kanisa atawacha kwa sababu hakupata followers kwa mtandao. Semeni pole. Hiyo haikuwa sermon yetu. Karibu kwa wimbo.
Twapanda mapema na mchana